Dada, mbona umewahi kurudi hivi?
Nimewahi? Wewe mwenyewe najiona nimechelewa.
Umewahi sana. Mimi nikajua kama kawaida yako utarudi hapa usiku. Alafu mbona umekuja mikono mitupu sasa?
Mbona uko peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu? Mwenzangu nani? Karen. Karen ameenda tu hapo dada.
Hapo wapi? Eh? Na nilikwambiaje wakati naondoka hapa? Wewe unatoka wapi? Na nilikwambia nini? Eh? Nimesema hivi, marufuku kung'oa hizo kwato zako kwenda sehemu yoyote bila sababu maalum, umenielewa?
Dada yangu sasa umezidi jamani. Ka. Kwa hiyo hata kwenda dukani siruhusiwi. Haya, niwekee mfanyakazi ili niwe bosi.
Dada, hebu punguza ukali kidogo. Mpaka tunakuogopa humu ndani. Kwa nini unakuwa hivyo lakini dadangu?
Sasa mahubiri yote hayo ni ya nini? Kama ungesema kwamba nimeenda hapo dukani tu, ungepungukiwa nini?
Tatizo lako dada, unaongea sana. Yaani kama wale watu wa promotion. Lakini sasa wale wenzako wamefundishwa, sijui wewe kwa upande wako au ulikuwa semina. Maana upe maua yako shoga yangu.
Utajuaje? Labda mwenzetu alikuwa chona hakutaka kutuambia.
Kwa kweli, maana sio kwa mdomo huo.
Oh. Kwa hiyo mimi naongea sana eh? Kwa faida yenu lakini. Haya sasa tuachane na hayo. Naomba mjiandae wadogo zangu. Weekend hii nataka niwatoe out. Mwende mkale mimi wenyewe mfurahi. Mpo?
Kwa furaha gani nilokuwa nayo? Hebu niacheni. Nyie kama mnaenda nendeni. Mimi siendi popote.
Karo, unamwona huyu maskini wa nyama tajiri wa mifupa alivyo na jeuri eh? Alafu nikimtandika mnaniona mimi mkorofi. Hivi mnataka mpendweje nyie?
Dada, Karen ana hasira. Hebu tumuache basi, twende naye taratibu.
Ana hasira. Kwa hiyo akaona mimi ndo nafaa kuletewa hasira, si ndio?
Sio hivyo dada, ila wewe mwenyewe ndo unatutisha.
Haya basi, ndo hivyo. Jiandae kwa mtoko.
Ehe, udugu wangu, hebu niambie, umepanga nini kuhusu Shemela?
Yaani mpaka sasa hivi sijapata bado jibu sahihi. Hebu nishauri basi master plan wangu. Tena hataji. Ndio anapiga.
Usipokee, achana naye, apige mpaka achanganyikiwe.
Sasa akigaidi kazi si ndio itakuwa ngumu?
We, ana huo uwezo hapo alipo, kichwa chake kimechanganyikiwa kama kina wadudu.
Kwa hiyo nimchemshe kwanza eh?
Yaani sio kumchemsha tu, hakikisha anatokota hasa, kwa maana ni lazima alipie. Atajuta mwaka huu.
Anapiga tena.
Achana naye, we nenda kajiandae tutoke.
Dada. We dada. Dada.
Usinibaki tafadhali, naomba nihurumie kaka.
Tulia. Mimi sitaki kukufanyia chochote kibaya. Nataka kukusaidia.
Niache, usiniguse.
Una shida gani? Mbona huyu dada muonekano wake ni kama chizi, lakini anayoyazungumza yote ni ya utimilifu. Lakini anaonekana akakutana na makubwa sana huyu maskini. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Rozi, Shamge anapiga.
Mungu wangu, au kuna kitu nimekosea?
Ngoja kwanza tumsikilize. Halo Shamge, habari yako?
Kwenye kazi yangu sipendi utani. Kama kulikuwa na mipango mingine, mbona hamjaniambia? Mwambie huyo binti sitaki lawama, anatakiwa kufuata maagizo. Kama alikuwa hamtaki, kwa nini amfanyie dawa kijana wa watu? Hili onyo la mwisho, afuate masharti.
Hatimaye dadangu anarudi ukingoni.
Mbona hatukuelewi? Weka kombe ya nani? Na umejuaje?
Nimemsikia shemeji Frank anamwambia Shemu Nathan.
Kumbe kazamilia eh?
Kumbe je, ulikuwa unajua utani? Sasa kwa ushauri, achana na tabia ya malingo, maana Shamge kasema shauri yako.
Ana bahati sana mbuzi huyo. Nilitaka nimkomeshe. Da, ila basi.
Lakini dada, mbona Shemu Nathan anakuchukia? Kwani umemfanya nini? Maana amepinga swala la wewe kurudi nyumbani pale kwa nguvu zake zote.
Junior mdogo wangu, Nathan asikuumize kichwa hata kidogo. Yule ni sawa na kiroboto, dawa yake mate.
Sasa dada, Mimi naenda, nitakuja siku nyingine. Datedi, nitakuja siku nyingine.
He, mbona haraka hivyo?
Nawahi tu.
Leo nimechoka. Wewe naye. Hii hapa nzuri.
Unapenda vitu vizuri. Ehe, warembo wangu, mnasemaje kuhusu safari? Maana nataka niwatoe mkafurahi wenyewe.
Mimi msimamo wangu ni ule ule. Nyie kama mnaenda, nendeni.
Karen mdogo wangu, mimi najua kwamba unanichukia tena sana tu, lakini hebu nikuulize kitu. Umeshawahi kuona wapi kipofu akamuongoza kipofu mwenzake?
Dada yangu kipenzi, ni nani amekwambia kuwa pesa ni kila kitu? Pesa zinatafutwa, lakini upendo hautafutwi. Upendo upo ndani ya mtu. Mi siwezi kuidhulumu nafsi yangu kwa sababu ya shilingi.
Jamani, mimi binafsi sihitaji kutoka out. Nitakuwa hapa hapa nikilinda nyumba. Alafu dada, mapenzi hayalazimishwi. Hivi huyo Nathan ana nini hasa cha maana eh? Kama kweli yeye angekuwa na hela, angekuwa ameshamnunulia Karen kiwanja huko mgongoni mwa mji, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote. Ana pesa yule, ni kapuku tu, ana vijiseti tu vya kubadilisha.
Mkelele mbwe hawe, ndio mnavyojidanganya hivyo, si ndio? Eti oh, angekuwa na hela angefanyaje? Ndio sawa sawa na hicho kikaragosi chenu. Sasa nisikilizeni, nasema hivi, sitaki kumsikia huyo mtu wenu, mnanielewa nyie? Karen ataolewa na Nathan. Full stop.
Sitaki kuolewa na mwanaume nisiyompenda. Mimi Nathan simpendi.
We mbwa, hebu rudi hapa wewe. Wewe unaona dharau zake? Unamwona alivyokuwa na jeuri? Nadhani nyinyi mmenisahau.
Lakini dada, haya yote yanayotokea chanzo ni wewe. Unadhani kama dada yangu ungetumia hekima na busara kama mtu mzima kuongea na Karen kwa utaratibu, asingekuelewa? Lakini shida yako toka umeingia humu ndani, dada yangu, umekuwa mkali, umekuja juu kama mtu wa kifuu. Ndio maana anashindwa kukuelewa. Yaani wote tunakuogopa. Ah, bora urudi huko huko kaendelee na biashara.
Tena bora umenikumbusha. Sikiliza, jiandae kwa safari. Kesho kutwa unasafiri, unaenda huko nilikotoka mimi, uende ukasimamia biashara zangu, na hautarudi hapa mpaka mimi nije huko.
Unasema? Hey, dada, mimi si
Siku ya kesho itumie kwa ajili ya maandalizi, na sitaki maswali.
Kama nilivyokuambia, naomba uondoke nyumbani kwangu. Usinichukulie kinyonge kiasi hicho.
Mimi sijaja kwa ubaya, nimekuja hapa kwa amani kabisa. Tafadhali Naomba unipe muda wa kunisikiliza hata kidogo.
Hivi kumbe kuongea kistaarabu unaweza? Haya, nakusikiliza.
Aidan, najua unajiuliza nimepajuaje hapa, lakini hapa mimi napafahamu muda mrefu sana. Kikubwa kilichonifanya leo nije hapa, nahitaji msaada wako.
Msaada? Mimi nikusaidie wewe? Haya, ni msaada upi huo ambao unauhitaji kutoka kwangu? Mimi masikini takataka.
Kuna kiasi cha pesa nimekuletea ambacho kitakuwezesha kwenda kuanzisha maisha mengine mbali na hapa. Pia utaweza kufungua biashara na utapata mwanamke mwingine mzuri kuliko Karen.
Wow. Asante sana Nathan kwa upendo wako kwangu kiasi cha kuniletea pesa nyumbani kwangu. Lakini mimi nilikuwa na ushauri mdogo sana kwako, kwa sababu wewe ni tajiri namba moja hapa nchini Tanzania. Kwa nini usingetumia hiyo nafasi kutafuta mwanamke yoyote ukawa naye kuliko kuendelea kuishi ama kung'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi? Tena Nathan, mshukuru sana Mungu, Karen ni muwazi kwako. Vipi kama angejaribu kutumia udhaifu wako kwake kwa ajili ya kukuadhibu?
Wewe sipendi dharau na dhihaka zako. Alafu mimi siko hapa kwa ajili ya kukubembeleza. Chukua pesa, tafuta chaka.
Bro, hizi pesa zako pelekea ndugu zako kijijini. Mimi sio fukara, nina uwezo wa kujitafutia. Tena Nathan, nikwambie kitu kimoja. Katika makosa ambayo umewahi kuyafanya kwenye maisha yako, mojawapo ni kuruhusu kuniacha mimi kuendelea kuishi na kuapia. Utajutia maisha yako yote.
Wajivunia uchawi, si ndio? Ulivyoona maji yamezidi unga ukaamua kutuma kile kibongo chako. Hivi nyinyi maskini mbona wachawi sana? Hivi mnashindwa kufuga mifugo mingine? Bata, kuku. Unafuga binadamu mwenzio, una kazi kumtuma tu kwenda kusumbua watu. Kwa nini usimtume akakuletea pesa?
Wewe muuaji, umefuata nini hapa? Umeshindwa polini, umeamua uje umulie nyumbani kwake, si ndio? Nikwambie tu Nathan, hilo siwezi kuruhusu litokee.
Karen, malkia wangu, huyu hakuja hapa kwa lengo baya, bali ameniletea kiasi cha pesa ili niweze kuhama katika huu mji, niende kuishi mbali, apate nafasi nzuri ya kuwa karibu nawe.
Sio kwa ubaya, ni kwa nia nzuri tu akaanzisha maisha mengine, kwa sababu maisha anayoishi hapa sio maisha mazuri. Hii sio nyumba ya kuishi binadamu, hii vibanda vya kufugia kuku, yani bora aende tu huko anapotakiwa.
Kumbe wewe ni mwehu eh? Sasa iwe kibanda cha kufugia kuku, Iwe nyumba, iwe madrasa, wewe na kuhusu nini? Alafu kwa nini wewe ndo usingehama huo mji ukatuacha sisi tuendelee na maisha yetu? Nisikize nikwambie Nathan, naomba ukae mbali na mpenzi wangu.
Chimama, huyu asikuumize kichwa. Nathan ni debe tu, wacha tuliendelee kupiga kelele. Oya, ondoka nyumbani kwangu.
Kwamba wewe ni kiziwi ama?
Okay. Mimi naondoka, lakini nitarudi.
Okay, naondoka, lakini nitarudi. Yule mwanangu.
Kama nilivyokuambia, naomba tusahau yote yaliyopita na tuanze upya.
Frank, kwani mimi nimebadilika nini? Mimi ndo Rose yule yule ambaye wewe ulishamshinda.
Rosie, nisamehe mke wangu. Nimegundua mimi kuishi bila wewe siwezi mamangu. Naomba unisamehe. Wewe ndio nuru yangu. Wewe ndio mwangaza wa maisha yangu Rosie. Nakupenda.
Hivi unakumbuka namna ulivyonidhalilisha? Uliniacha kwa jeuri na dharau. Ulinifukuza kama mbwa. Kiukweli kabisa sitamani tena kurudi nyumbani kwako. Wewe endelea tu na maisha yako.
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sirudi tena ule ujinga wangu. Niamini mimi mke wangu, nakupenda.
Naomba unipe muda nifikirie kwa makini, maana sio rahisi kabisa.
Rosie, ni sawa, lakini naomba isiwe muda mrefu sana.
Sasa malkia wangu, mimi natoka naenda huko bustanini, pengine nikapata wateja wawili watatu wa kuwauzia zile mboga tupate chochote kitu.
Sawa, lakini kuwa makini sana Aidan, hauko salama.
Sawa, asante sana kwa kunikumbusha. Nitajitahidi sana kuwa makini, lakini tafadhali Karen, naomba uwe makini pia.
Aidan, ona kule sijui limetokea nini tena. Maskini nishamponza Karo.
Itakuwa dada hasira zake zote kamalizia kwa Karo.
Tulia kwanza, usijilaumu kabla hujajua tatizo.
Karo, kuna nini? Mbona unanitisha mwenzio?
Karen mdogo wangu, nakuacha mwenzio. Naumia kukuacha peke yako, hasa kwa wakati huu mgumu ulionao. Jana ulivyotoka pale sebuleni, dada yako aliniambia nijiandae kwa safari. Anataka niende Mbeya kusimamia biashara zake. Amesema bado yeye kuna vitu hajaweka sawa.
Sasa tunafanyaje dadangu? Kwani yeye ana jambo gani sana la msingi linalomweka hapa?
Mimi mwenyewe sielewi, nimechanganyikiwa.
Kara, tulieni kwanza, msipaniki. Wakati mwingine unapokutana na tatizo inatakiwa kutuliza akili, utapata tu jibu sahihi.
Huu ni uonevu sasa. Yeye ameshaona Karo yuko upande wangu, ndio maana anaamua kumuondoa. Sasa hii hainiumizi mimi tu, anaharibu na mipango ya Karo pia.
Ni lazima upitie maumivu ili upate ukomavu. Mi najua haya yote ni kwa sababu yangu, na lengo lake anataka tu tuachane.
Ni kweli shemeji, hilo ndio lengo lake.
Mimi huwa najiuliza sana, hivi masikini hana haki ya kupendwa? Mimi huu masikini sijauomba jamani, alafu mbona mimi bado sijakata tamaa? Si hivi naendelea kupambana bado. Eti Karen mamangu, kwani nakutesa mimi? Karen, mimi sipendi maisha ya aina hii na sijapanga pia mapenzi yetu yaishie hivi, lakini ndo sina jinsi. Sitaki uteseke kwa ajili yangu Karen, tafadhali naomba fikiria upya.
Asante sana Rose kwa kuitikia wito.
Usijali Frank. Waswahili wanasema usikatae wito, kataa neno. Na ndio maana nimekuja.
Hivyo mwanamke uliokosa haya, baada ya dharau zote na kudhalilishwa, Lakini umevuka kizingiti cha huo mlango na kuingia ndani ya nyumba hii. Hauna pa kwenda au akili yako haiwezi kufikiria? Brother, huyu kafuata nini hapa?
Swali gani unauliza ndugu yangu? Hapa mimi ni nyumbani kwangu na mimi ndiye mwenye mamlaka, nani aingie, nani asiingie.
Nakuheshimu sana bro, usitake nikakuvunjia heshima. Mwambie kikaragosi wako aondoke, na sio yeye tu, amchukue na mjusi wake mwenzie yule, waondoke.
Weka Tunu, nimekusikiliza muda mrefu sana, naona unabweka bweka tu. Sasa ngoja nikwambie, ongea na huyu kaka yako, yeye ndo ameniita hapa tena kwa shida zake. Upo baba?
Koma wewe, usinijibu. Naweza nikakuharibu sasa hivi. Ninachokisema, ondoka ndani ya nyumba hii.
Wewe ni sawa na mbwa koko tu, unitishi na wala uning'ati vile vile.
Unasemaje?
Mna nini nyinyi? Nasema hivi, mimi ndiye mwenye nyumba hii, wewe ni mdogo wangu na huyu ni mke wangu, wote mna haki, ila kwa kuwa huyu ndiye mama mwenye nyumba hii, bwana mdogo, naomba usiharibu amani ya nyumba yangu. Ondoka na rudi nyumbani kwako.
Kama nyumba hii umejenga kwa pesa zako, mimi nitaondoka, lakini kama amejenga baba yetu, mimi kuondoka hapa sahau.
Una nini wewe? Kwani si kila mtu na nyumba yake? Usinipandishe mashetani wewe.
Frank, mimi nimekuja hapa kwa heshima tu, vinginevyo wala nisingekuja. Hivyo basi, naomba mimi nisiwe chanzo cha migogoro kwenye familia yako. Baki na huyo mdogo wako, na kama pia Juni ni mzigo kwako, nitamwambia Juni.
Rosie,
Unafanya kosa kubwa sana, lakini kwa sababu umedhamiria sitokuzuia, ila hakikisha binti yako hakuoni.
Rosie mamangu, usinifanyie hivyo. Naomba unisikilize mimi, usiondoke.
Mwache aondoke. Mtizame wigi lake lile kama muhindi alofilisika.
Kaa kimya wewe, nitakuzibua.
Brother, mwache aondoke. Mwanamke gani kila siku kugombanisha watu tu ndani? Huu ni mpitaji tu hapa.
Rosie, Rosie. Nathan, Rosie asiponielewa, haki ya Mungu na kuua.
Rosie, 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 Rosie.
Rosie, hebu nisikilize kwanza basi. Rosie, Rosie. Wewe unanihukumu bila makosa mamangu. Usimsikilize yule, amechanganyikiwa. Akili yake yote inaanza tu mapenzi.
Kwa hiyo kama ana stress zake za mapenzi, ametelekezwa na huyo mpumbavu wake, ndio hasira zake aniletee mimi.
Ipo chini ya miguu yako mamangu. Mimi siwezi kuishi bila ya wewe.
Eti siwezi kuishi bila ya wewe na huyo bosi wako.
Yule asikuumize kichwa, hataondoka, atarudi nyumbani kwake. Hapa wewe ni nyumbani kwako. Rudi ndani mamangu. Bila mwanamke hajakamilika.
Sawa, nyanyuka ili unisikilize nikupe masharti yangu.
Ukiyaweza nitabaki nyumbani kwako, ukiyashindwa usije ukanitafuta tena, sipendi usumbufu. Ukitaka mimi nibaki nyumbani kwako na niishi na wewe kama mke, kitu cha kwanza, mdogo wako sitaki kumuona, na sio kwa kuishi, bali asikanyage kabisa. Cha pili, mimi sio hosigari wa mtoto wako, naomba akae shule au mpeleke kwa ndugu wa mama yake, au mama yake alikuwa hana ndugu.
Rosie, kuhusu Nathani, hilo lipo ndani ya uwezo wangu, lakini Jackie yule ni mtoto wetu, hatuna pa kumpeleka.
Oho, sasa itakubidi uchague hili kati ya haya mawili, aidha ubaki na mimi au ubaki na huyo mtoto wako ambaye umekosa pa kumpeleka.
Kwa nini sasa nichague Rosie, ikiwa wewe ni mke wangu na Jackie ni mtoto wetu?
Nakupa nafasi utafakari kwa makini kabisa, ukipata majibu nitafute.
Rosie, we Rosie we.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku wa nuru, wa nuru, usiku.
Ah, dada Natasha.
Nathan, niambie.
Safi. Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa, karibu.
Kwema.
Karibu.
Haya. Mbona kunitisha?
Kwa nini?
Kuitana usiku usiku vipi?
Mbona kawaida tu dadangu. Agiza kinywaji.
Mambo dada?
Poa, mzima dada?
Mzima za kwako?
Safi, karibu.
Asante. Mi naomba maji. Ya baridi, ya moto na joto hili.
Aya, sawa.
Dada, siku hizi unakunywa maji?
Ah, siku hizi nakunywa maji mwenzangu. Karibu. Asante. Ehe, nimeitikia wito.
Mimi nimeomba tuonane hapa dadangu kwa jambo moja kubwa sana.
Jambo gani?
Kulingana na mambo yalotokea na vitu ambavyo ananifanyia Karen, mimi nilikuwa nimeshafikia maamuzi ya mimi na yeye basi tena. Natafuta mwanamke mwingine, maisha mengine yaendelee, yeye ni muache kabisa. Lakini nimeshindwa. Yaani ninajidanganya mimi mwenyewe na kuidhulumu nafsi yangu.
Hivi Nathan, kumbe una roho ndogo hivyo eh? Usitaki kuniambia ulishakata tamaa.
Natasha, niko hapa sasa. Unataka tufanye nini?
Mimi naomba msaada wako. Hakuna wakati na muda ambao nahitaji msaada wako kama sasa hivi. Yaani hiki kipindi nahitaji msaada wako kuliko kitu chochote. Nisaidie katika hili. Mimi nimeshafanya kila kitu lakini nimeshindwa.
Kumbe ni hilo. Yaani mimi muda wote hapa nikawa nawaza nini? Yaani natoka huko najiuliza kuna shida gani? Kumbe ni hilo tu. Imeisha hilo.
Nakuaminia dadangu. Na hii kazi nakuachia.
Sasa sikiliza. Mimi nitaongea naye. Nikishaongea naye atakachonijibu nitakwambia, lakini nina imani atashinda.
Tashukuru sana dadangu.
Usijali. Si unajua mimi niko upande wako kila wakati.
Yeah, najua.
Imeisha hilo. Sasa mimi naona nikuache.
Basi ngoja nikudrop nyumbani kwa sababu mimi mwenyewe sina ambacho kitanifanya niendelee kuwa hapa.
Utakuwa umefanya la maana sana.
Dada, shilingi ngapi?
Hello? Mambo. Yeye anakuja kesho. Na wewe ndo ambaye utaenda kumpokea. Huyo anayekuja ni mdogo wangu. Kwa hiyo nahitaji umuelekeze njia zote namna gani ambavyo tunafanya biashara zetu. Wewe uko ndo mwenyeji wake. Amna, mimi kuna vitu nafuatilia. Vikiwa sawa nitakuja huko soon. Haya, poa. Haya. Kweli dada? Haya, asante.
Karen, umechoka eh? Usijali. Wewe chota, mimi nitakusaidia kubeba.
Wala sijachoka, ila nilikuwa na wazo.
Wazo? Ehe. Wazo gani hilo?
Wazo langu ni hivi, pale tunapoishi tuhame.
Tuhame?
Ndiyo, tuhame. Mpaka sasa hivi pale sio salama kwetu, hasa wewe. Unajua nilivyomkuta Nathan pale nilishtuka sana. Yule hana roho ya kibinadamu kabisa, hashindwi kuja kutulia ndani.
Wazo wako ni nzuri sana. Lakini mpenzi, tunawezaje kuhama ikiwa mimi sina pesa? Deni la nyumba tu limenishinda mpaka wewe umenisaidia kulipa. Haya, hiyo nyumba mpya tunaenda kulipa nini? Na hapo lazima udalali.
Penye nia pana njia, mpenzi. Tuweke tu nia.
Sawa.
Aidan. Aidan. Tulia hivyo hivyo.
Wewe.
Tulia.
Mbona sikuelewi?
Tulia. Aidan, nyoka huyo.
Nyoka?
Wapi? Wapi? Karen bwana, hebu acha masiala bwana. Ina maana hakuna. Wewe. Ina maana hayupo. Unaniongopea si ndio? Wewe. Karen, hebu acha mambo yako. Karen,
Kumbe ni mwoga hivi.
Mwanangu kuyagia, mwanangu kunjengenjenge, mwanangu kuyagia, mwanangu kunjengenjenge, mwanangu
Kuyagia mwanangu kunjengenjenge, mwanangu kuyagia, mwanangu kunjengenjenge, mwanangu kuyagia, mwanangu kunjengenjenge, mwanangu kuyagia, mwanangu kunjengenjenge, kuyagia, mwanangu kunjengenjenge, mwanangu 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 kuyagia, mwanangu kunjengenjenge.
Wewe Jackie. Wewe Jackie.
Mamangu, babangu.
Wewe mbona umelala hapa?
Shika kidogo.
Marahaba. Mbona umelala hapa chini? Una shida gani? Kama usingizi nenda kalale. Wewe. Vaa viatu.
Ee Mungu wangu, nipe uvumilivu mimi. Napitia hali ngumu sana, peke yangu siwezi jamani mimi. Ee Mungu wangu, nipe uvumilivu mimi, nipe uvumilivu Mungu wangu. Napitia hali ngumu sana mimi, napitia hali ngumu sana. Peke yangu siwezi, Baba, siwezi Mungu. Hawezi Mungu nisaidia. Mwanangu anateseka. Rasi, Rasi, ah. Rasi. Siamini Mungu wangu, Mungu, Mungu, nimekosea nini? Rasi, ah. Naumia mimi, naumia mwenzenu, naumia mimi, naumia. Ah, Mungu wangu. Ah, Mungu nipe subira.
Yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza.